Bariki. Leo nataka tujifunze katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 13 mstari 1 wa 36. Msomaji, naomba utusome ule mstari, baada ya hapo nitakupatia kichwa cha ujumbe wetu wa leo. Karibu. Karibu.
Amen. Matendo ya Mitume sura
13:36 mstari 1.
Amen. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 36, Biblia inasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Asante sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka tujifunze juu ya kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chako.
Amen.
Kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chako.
Amen.
Praise, wakati wanaimba, mwimbaji mmoja nadhani ni Eliza aliongea maneno mawili, ni kama alikuwa anasoma kwenye maandalizi yangu ya ujumbe wa leo.
Amen.
Biblia inasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu, alilala katika kizazi chake, akaona uharibifu. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Mstari huu ni mfupi sana, lakini una madini, una mambo muhimu sana ambayo nataka tuyaangalie kwa pamoja. Jambo la kwanza nataka tuangalie neno shauri. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu alilala katika kizazi chake, akaona uharibifu.
Amen.
Hapa kuna mambo mawili. Kuna mtu tutamwangalia personal, mtu binafsi, lakini kuna shauri.
Amen.
Shauri linalotajwa hapa maana yake ni kusudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ni sawa na kusema kwa maana Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu alilala katika kizazi chake, akaona uharibifu. Sasa tukishaona shauri ni kusudi, sasa tuangalie mambo muhimu kutoka kwenye ujumbe huu. Kwanza tumwangalie Daudi kama mtu binafsi. Biblia imesema akiisha kulitumikia shauri. Huyu ni mtu. Nimesema kuna shauri na kuna mtu. Sasa tunamwangalia mtu. Huyu mtu ni nani? Ni Daudi. Huyu mtu ni nani? Anaweza kawa wewe au mimi. Lakini tunamwangalia mtu ambaye anaitwa Daudi, ambaye neno la Mungu linatuambia kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu alilala katika kizazi chake. Sikiliza, tunapomwangalia Daudi kama mtu, Mungu anadili na mtu. Hebu sema mtu.
Mtu.
Hebu sema mtu.
Mtu.
Mtu ni nani? Ni mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anadili na mtu. Kila nikisoma Biblia ninakuta Mungu ana njaa ya kupata mtu.
Amen.
Sikiliza, hakuna mwanadamu alizaliwa duniani kwa bahati mbaya. Hapana. Kila mwanadamu aliyezaliwa hapa duniani kuna sababu na kuna kusudi.
Amen.
Sasa wako watu wanaishi hawajui sababu za kuwapo kwao au kusudi la kuwapo kwao, na wako watu wanaojua. Ndio maana upo, maana kama kusinge kuwepo sababu, kusinge kuwapo kusudi, usinge kuwepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu ana njaa ya kupata mtu. Nikisoma Biblia mahali pengi nakuta Mungu anauliza. Ukiangalia Isaya sura ya 6 mstari wa 8, Mungu anauliza, ni mtume nani? Anayetafutwa hapa ni nani? Eti ni nani?
Ni mtu.
Ni mtu kama Daudi.
Ina maana Daudi ni kama wewe tu, naye alizaliwa kwenye familia ya mzee Yese. Tena kapewa kazi ya kuchunga, hata hakuwa anajua kwamba Mungu ana kusudi na yeye. Unaona, hata nabii Nathan alipotumwa kwenda kwenye ile nyumba, hata baba yake aliyowaleta Daudi hakuwamo. Walipanga foleni, kila nabii akichungulia hivi anataka kuweka mkono, anambia no, sio huyo. Wakaja wote, akauliza vipi? Amekaa hapo kengine, yani kengine, yani maana yake hata kwenye, yani wale wanaofikiriwa hakakuwamo. Sasa tukasubiri, kakatokea kutoka kwenye machunga. Nabii alipotazama, nyaya zikaunga, channel zikaunga, ulimwengu wa roho ambao kale kajamaa kanatembea nao na ulimwengu wa roho ambao nabii yumo vikakutana. Akaambiwa huyu ndiye anayetakiwa kupakwa mafuta.
Amen.
Nabii akaenda akapaka mafuta Daudi mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana hakuna bahati mbaya kwenye maisha ya mtu kama kujidharau, kujikataa, kujiona ufai, kujiona wewe sio wa maana. Maana ungekuwa sio wa maana ungeshakufa. Hata kuzaliwa usingezaliwa, au hata mama yako angekunyonga tu ukapotelea mbali. Kwa nini upo? Mungu ana kitu na wewe.
Amen.
Mwambie jirani yako Mungu ana kitu na wewe.
Mungu ana kitu na wewe.
Mwambie jirani yako Mungu ana kitu na wewe.
Mungu ana kitu na wewe.
Ndio maana upo. Ndio maana moja ya jambo muhimu nilikuwa nawaambia washuhudiaji kule Dodoma juzi, nikawaambia kuna wakati Mungu alinipa ufunuo, akanipa ufahamu, nikaacha kuombea mahitaji mengi, nikaachana nayo, nikawa nadiri na hitaji moja tu, ufahamu. Nimeomba kwa miaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna maeneo Mungu akikufikisha, hata vitu unavyotaabikia wala sio issue, vitakuja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa watu wengi hata hawajijui, wanaishi tu. Ndio maana anaweza kaamua asali au asisali, anaweza kaamua mara tumikie Mungu asitumikie Mungu. Hii ni dalili kwamba watu hawajijui. Wanaojijua hawaishi hivyo, hawaishi kama wewe. Wanajua kwamba nilizaliwa kwa sababu, nipo kwa kusudi. Mungu ana kitu kwa ajili yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza, kutokuwa na fedha kusikutisha, kutokuwa na elimu kubwa kusikutisha, kutokuwa na cheo duniani kusikutisha, kutokuwa na yale ambayo dunia inayakimbilia kusikutisha. Kinachohitajika kwako, unajitambua wewe ni nani. Sikiliza, kuna wakati Mungu aliuliza, nadhani katika Ezekieli nadhani 20:30, sijui kama hiyo. Hebu angalia hapo.
Amen.
Ezekieli 20:30. Kuna wakati Mungu aliuliza pia. Ya 22:30. Hebu angalia.
22.
22:30. Kuna wakati Mungu anauliza pia. Mungu anasaka mtu. Mungu ana njaa ya mtu. Hata hapa tulipo Mungu ana njaa na mtu. Anamtafuta mtu mwenye macho, mwenye jicho la kuona. Anamtafuta mtu mwenye njaa ya Mungu. Anamtafuta mtu ambaye ndani yake anakereketwa. Huko kwenye siasa kuna watu wanaitwa wakereketwa wa vyama. Unakuta wanaruka hata wanachokiambulia kijulikani. Lakini Mungu anawatafuta wakereketwa, watu ambao wanawiwa na kitu chake, wanawiwa na yeye. Hata asubuhi ya leo Mungu ana njaa na mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu nisomee msomaji.
Ezekieli 22 mstari wa 30, Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao
Yes, soma. No. Unasikia? Ala, kumbe Mungu ana njaa. Hebu sema ana njaa. Hebu sema ana njaa.
ana njaa. Njaa
Njaa yake ni mtu.
ya mtu,
Hebu sema mtu. Hebu sema mtu. Hebu sema mimi. Hebu sema mimi.
mimi
Mungu ana njaa na mtu. Ehe, nikatafuta mtu miongoni mwao. Ehe.
atakayenitengeneza boma
Aha, kumbe kulikuwa na boma mahali, halafu hakuna wa kulitengeneza. Ehe.
na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka
Aise, kumbe anatafuta mtu wa kutengeneza boma, asimame mbele ya Bwana mahali palipobomoka. Ehe.
kwa ajili ya nchi,
Kwa ajili ya nchi,
nisije nikaiharibu
nisije nikaiharibu.
Lakini sikuona mtu.
Naona hasara hii. Hivi Mungu hakuona watu? Watu hawakuwepo.
Walikuwepo.
Watu hawakuwepo.
Walikuwepo.
Kwa nini Mungu haoni mtu? Hivi na wewe unaelewa uwepo wako ulivyo wa muhimu sana mbele za Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu jiulize, kama Mungu anatafuta mtu hayupo na watu wapo, hii ni hasara sio hasara?
Hasara.
Hiyo ni hasara sio hasara?
Hasara.
Sasa kama hili swali leo lingekuja kwetu kwamba nikatafuta mtu airport, kanisa la FPC Bonde la Baraka, sikuona mtu na sisi tupo, maana yake yani kama tunaonekana tupo, maana yake hatupo kwenye eneo sahihi. Ndio maana yake watu walikuwepo lakini hawakuwa kwenye eneo sahihi. Yaani hawakuwa kwenye viwango ambavyo Mungu anaweza akawaamini na kuwaweka pale alipokusudia.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo tunachosoma sasa, Biblia inasema kwa maana Daudi mtu akiisha kulitumikia. Manake huyu Daudi alizaliwa kama wewe, aliishi kama wewe, lakini mbele yake kulikuwepo kusudi, kulikuwepo sababu, lilikuwepo jambo.
Amen.
Ashukuriwe Mungu, Daudi akalijua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Daudi alipolijua, angalia, anatembea kwenye kusudi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anatembea kwenye reli ya Mungu, anatembea kwenye dira ya Mungu mpaka anamaliza muda wake wa uwepo wake duniani akiwa yuko kwenye laini ya Mungu. Mpigie Bwana makofi mazuri.
Amen. Amen.
Hakuna kitu ninaomba kwa Mungu na hakuna jambo ninakuombea na wewe. Mungu atusaidie kujua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu atusaidie kujua kitu kinaitwa kusudi.
Amen.
Sikiliza, ili ujue kwamba Mungu ni Mungu. Ngoja nikupe shuhuda mbili tu hapa za juzi. Kuna mtu mmoja maarufu sana kwenye hii dunia anaitwa Donald Trump, president mpya wa Marekani.
Amen.
Yule jamaa kwenye kampeni amekoswa na risasi ngapi? Amekoswa mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Mara ya kwanza ilipita wapi? Iling'oa sikio kipande kidogo tu, kidogo, ilimwachia jeraha. Hivi tujiulize sote hapa, tujadiliane. Mtu amekulenga silaha, bunduki, na risasi inavyokwenda kwa kasi, nini kilitokea isimpitie? Maana sasa angekuwa marehemu, lakini ikang'oa nini? Ikapitia kakipande tu kadogo. Nini kilitokea pale unachokiona wewe? Nini kilitokea? Kwamba Trump ni maarufu sana duniani?
Hapana.
Au ana hela? Maana ni bilionea, au ana hela? Ni sawa. Nini kilitokea kwake?
Hapana.
Kusudi la Mungu ambalo lipo kwa ajili yake. Na unaweza kuona leo hata wale vichaa waliokwisha haribika, waliogeuza badili jinsia, nchi nzima wote matumbo joto. Maana sasa ule ni mfumo wa maisha ya kawaida, lakini amepatikana mtu ambaye sasa hivi wengine wanawaza kuhama nchi. Wakitamani mpaka amalize muda wake ndio wafanyeje? Warudi. Tuko pamoja?
Amen.
Aya, mtu mwingine nikasikia juzi kulipotokea shida kwenye mji wetu wa Dar es Salaam, nilipiga simu kwa viongozi wetu walioko, vipi sasa? Kwa kweli hali ni tete. Sasa nikapata ushuhuda tena, niambiwa na mtu mwingine kwamba ndugu mmoja alichukua ile nini, wale wafanyabiashara wanajua nini, kuna orodha ya mzigo, ile karatasi ya mzigo. Ehe, sasa karatasi ya mzigo ndiye alikuwa ameenda kuchukua mzigo wa mteja store. Kaingia humo. Sasa kumbe amesahau alizoa karatasi sio, na alikuwa nayo pale, afu amesahau amechukua nyingine, Ameenda nayo wapi? Store. Kufika pale kuangalia sio yenyewe. Sasa anarudi mbio mbio dukani kuchukua nini? Karatasi yenyewe. Anafika dukani anachukua, anafika mlangoni kurudi, anasikia oh. Nini kilimwokoa huyu ndugu? Ni mtu mmoja tu ambaye na mimi nataka nimtolee ushuhuda hapa ili uone kwamba hatuishi tu ili mradi tunaishi. Tunaishi kwa sababu, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na tunaishi kwa makusudi ya nani?
Ya Mungu.
Ndio maana upaswe kujidharau au kujikataa au kujiona wewe si wa maana. Hivi huyu ndugu aliyekuwa ameshachukua orodha, karatasi ya orodha ya mzigo, na unajua process ya humo mpaka upange vitu utoke, ingemchukua muda gani? Ingemchukua masaa au madakika ya kutosha. Lakini yeye aliye juu ya akili na fahamu zetu ni kama tu, maana tayari intention yake, ile nia yake ilikuwa ni kwenda kuchukua mzigo, lakini hapa kapigwa tu kama kaupofu fulani, akachukua karatasi ambayo sio yenyewe, na amefika amekuta sio yenyewe, inabidi afanyeje? Sasa unaweza kuona kwamba Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anashughulika na mtu. Sasa je, huyu mtu mwenyewe inawezekana hawa waliotendewa haya wanatambua hivyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanajua hivyo? Wewe na mimi tunajua hivyo? Ukitambua hilo itakusaidia kujua namna ya kuishi kwenye hii dunia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijua tu Mungu akakusaidia kuelewa hivyo, itakusaidia kujua namna gani unavyotakiwa kuishi katika dunia hii. Sikiliza, Mungu hatafuti mtu tu ili mradi mtu. Kwa kizazi hiki kizazi ambacho ni wewe na mimi, maana Mungu anashughulika na kizazi. Kwa sababu tuliposoma Biblia inasema kwa maana Daudi akiisha kutumikia shauri la Mungu alilala katika kizazi chake. Bwana asifiwe. Sasa neno kizazi, ukisoma Biblia, kizazi kinaanzia miaka 70 mpaka miaka 100. Hicho ni kizazi kimoja. Israeli wamekaa Misri vizazi karibu 4 vimepita hapo. Na kumbe Mungu anashughulika na kizazi. Hebu sema kizazi.
Kizazi.
Sasa katika kizazi hiki ambacho wewe umo, Mungu anadili na mtu ambaye ni wewe katika kizazi hicho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kila kizazi Mungu anafuatilia. Sasa Mungu anaangalia mtu wa aina gani. Kwa mfano, kizazi hiki ambacho ni cha wewe na mimi, kwanza kimepewa ule utaratibu wa mtu kutembea na Mungu. Utaratibu wa kwanza ni mtu kuzaliwa upya katika Yesu Kristo. Hakuna namna mtu anaweza kayajua makusudi ya Mungu kwa ajili yake. Kuna watu wamepewa makusudi kwa ajili ya utawala wa nchi na mambo mengine, lakini wale ambao wamepewa, wameletwa kwa ajili ya makusudi ya kumtumikia Mungu, utaratibu umewekwa. Cha kwanza, lazima huyu mtu awe amezaliwa upya katika Kristo Yesu.
Amen.
Ndio maana tunakiri wokovu. Wokovu ndio msingi, ndio mahali ambapo wewe na mimi tunaanzia kuanza kuliishi na kuanza kutembea na kulitumikia hilo kusudi ambalo tumeletewa duniani. Nje ya wokovu, maana yake tunafanya vitu vingine tu vya kawaida kwenye dunia hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana kama unakaa kanisani, lazima kama kuna jambo la kujifanyia tathmini, uangalie, je, nimeokoka? Kwa sababu wokovu ndio msingi. Alafu jambo la pili, lazima uangalie, je, unajitambua wewe ni nani? Sasa kuokoka ni hatua moja. Hatua ya pili ni kujitambua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu alipokaa kwenye hii dunia, alizaliwa kama wewe, akakuwa kama wewe, ingawa yeye alikuwa amebeba uungu ndani yake. Lakini kuna mifano tunaiona. Ukisoma Biblia Injili ya Luka ile sura ya 2 mstari wa 52, Unaona Biblia inasema naye Yesu alikuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Manake Yesu katika mfumo wa maisha ya kawaida alijua anachotakiwa kufanya. Ndio maana kwa Mungu hakuwa na hatia na kwa wanadamu pia hakuwa na hatia. Na Yesu alikuja kama mfano ili awe mfano wa maisha ambayo wewe na mimi tunapaswa kuyaishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa lazima Mungu hatafuti mtu tu kwa kizazi hiki cha leo. Nazungumzia kizazi hiki, acha kile cha kina Daudi. Nazungumzia kizazi hiki ambacho wewe na mimi tumo. Mungu hatafuti mtu tu, anamtafuta mtu ambaye amesikia mwito wake wa kuokoka, na huyu mtu ameokoka, lakini anajitambua yeye ni nani. Akikaa kanisani anajua mimi ni nani, lakini pia huyu mtu anajua vitu alivyovibeba ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ndani yetu Mungu amewekeza. Ndani yako Mungu amewekeza. Cha kwanza amewekeza wokovu. Cha pili amewekeza neno lake. Cha tatu amewekeza Roho Mtakatifu. Cha nne amewekeza vipawa, huduma na karama. Kwa lazima ujue ndani yako wewe Mungu amewekeza kitu gani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tuache eneo hilo la kwanza ambalo Mungu anatafuta mtu. Jambo la pili ambalo tunaliangalia pale ni hili sasa linaitwa shauri au kusudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, kusudi. Hebu sema kusudi.
Kusudi.
Hebu sema kusudi.
Kusudi.
Au ukisema shauri ni sawa.
Amen.
Hapa kuna mambo mawili muhimu kwenye kusudi au shauri ambalo liwekwa mbele ya Daudi. La kwanza nimesema Mungu anatafuta mtu. Katika kizazi kile cha akina Daudi na wengine, Mungu alikuwa anatafuta watu aliowaandaa kwa sifa zao. Lakini katika kizazi hiki nimekuonyesha Mungu anawatafuta watu wa aina gani. Lakini sasa tuangalie hili shauri au kusudi ambalo Mungu ameliweka, ambalo sisi tunaishi duniani na lipo. Hapa kuna mambo mawili. Hebu sema mawili.
Mawili.
Hebu sema mawili.
Mawili.
Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna shauri ambalo umeitiwa wewe binafsi kama wewe.
Amen.
Hebu sema mimi binafsi kama mimi.
Mimi binafsi kama mimi.
Hebu sema mimi binafsi kama mimi.
Mimi binafsi kama mimi.
Na hapa ndipo tunapata watu wanaitwa wakereketwa. Hebu sema wakereketwa.
Wakereketwa.
Mtu aliye na kitu kinachomkereketa ndani.
Yeah.
Sasa wewe kama wewe, ndani yako unakereketwa na nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mbele za Mungu hatutakuwa na udhuru. Hebu sema udhuru. Hatutakuwa na hoja kwa sababu ufunuo wa Mungu ni dhahiri. Unapookoka tu, nimesema kwenye kizazi hiki Mungu anatafuta waliookoka ili watembee kwenye kusudi. Anatafuta watu wanaojitambua, anatafuta watu ambao wanafahamu uwekezaji ambao Mungu amewekeza ndani yao. Katika kizazi hiki cha leo ambacho wewe na mimi tumo, maana Daudi alitumika kwenye kizazi chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwenye kizazi hiki sasa tunapoliangalia kusudi, hapa nimesema kuna mambo mawili. Cha kwanza ni kile ambacho wewe umeitiwa kama wewe.
Amen.
Na hicho ambacho umeitiwa wewe kama wewe, ndani yako huwa kina sifa kama mbili au tatu. Sifa ya kwanza, kinakukereketa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndani yako
Kereketa.
na nitumie lugha hii kwa sababu ni msemo ambao unatumiwa huko duniani, lakini unaweza kutusaidia kuelewa.
Yeah.
Lakini hiki kinatumika pia kama nini sasa? Tukitoka kwenye lugha ya kukereketwa, ni kama huwa kuna lugha tunatumia labda mzigo. Mzigo, mtu anasikia mzigo ndani. Mwingine anasikia kama muwako, yani moyo unawaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasomaga mstari mmoja katika Biblia. Ni nani yule? Ni Ni nabii nani? Ni wale kina Apollo. Asema akasikia roho yake inamuwaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani anawaka. Wewe muwako wako ni nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu gani unawaka ndani ya moyo wako? Hicho unachowaka kwacho ndicho umeitiwa wewe kukifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanasikiaga hiki kitu tunachoongea?
Amen.
Kukereketwa au kuwaka ndani.
Amen.
Ehe, asante sana. Sasa kama unasikia hiyo kitu, maana yake una kitu cha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ni shauri ambalo wewe umeletwa kwalo. Daudi ni kama wewe, ni mtu kama wewe, ila yeye alielewa. Tuko pamoja? Na alipoelewa akawekeza nguvu nyingi za kiakili, za ufahamu, akawekeza nguvu nyingi za mwili, maana yake kutumikia, akawekeza nguvu nyingi za matendo kwenye hicho. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kiko ndani, anakisikia. Hivi wewe huoni wakati ndugu zake walipomkimbia Sauli, Daudi alikimbia? Nini kilimfanya kubaki pale? Nini kilimfanya kubaki pale? Ukipata mkereketwa kwenye kwaya fulani, waimbaji wote wengine wanaweza kuyeyuka moyo, ila yeye hayeyuki moyo. Kwa nini? Ana kitu. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Katika timu hizi za huduma hizi, kuna wakati tunatumika tukiwa vikundi, kuna watu wakereketwa na hicho kitu na wengine wamekumbwa tu. Sasa mara nyingi wale wanaokumbwa huwa wanaingiaga na kutoka. Yaani ni kama hawajui nini wanachofanya. Ila wale wenye kitu akisema anatoka ni kama ametenda dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kuna kitu kimo kinamsumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kinamtaharikisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hili ni jambo lako wewe. Kwa mfano, ngoja nikwambie, mimi wakati naokoka, ukereketwa wangu wa kwanza ni kuleta watu kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilikuwa hata sijafundishwa hata namna gani ya kuhubiri ili mtu akuelewe, lakini nilianza kufahamia watu. Yaani nashangaa, nilikuwa najikusanyia mikutano ya bure ambayo hata haikuandaliwa. Maana kwanza watu walikuwa na shauku ya kujua hivi ni kweli Sadiki anaweza kuwa Mkristo? Sasa kwa hiyo ile hali ilikuwa inawavuta watu kuja kunisikiliza na kujionea wenyewe, ili wasiambiwe tu kwamba huyu aliyekuwa mjahidina naye kaja kwa Yesu. Wanataka waone kwa macho yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe mimi ile nikawa naitumia kama fursa. Bana, nasikia moyo wangu unawaka kuambia watu habari za nani? Za Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu anakuja niuliza, hivi ni kweli umeamua kuwa kafiri? Namwambia sio tu kuwa kafiri, sasa nimeokoka, ninakwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anajiuliza, hivi inawezekana? Ndiyo, imewezekana kwangu. Usiangalie mtu mwingine, mimi imewezekana kwangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nikitulia nasikia moyo wangu haunipi kutulia. Ndio maana umewahi kusikia ushuhuda wangu kule nyuma, niliwahi kutembea vijiji 30 ili kuambia watu Yesu anaokoa, Yesu ni mzuri, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha maisha, Yesu anafanya. Yaani nasikia niseme, maana nakereketwa na hicho kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukereketwa wako ni nini? Muulize jirani yako, wewe unakereketwa na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hili ni shauri la kwako binafsi, wewe kama wewe. Yaani ndio maana Mungu, ndio maana nasema kwa Mungu hatutajitetea, kwa sababu kila mtu ana kitu cha kwake alichopewa na kimewekwa wapi? Ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii itakusaidia unapotumika na wenzako katika makundi ya huduma, lakini tumika pia ukijitambua we ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wanaotumika wakijitambua hata angekwazwa hata ukiumwa. Kwa sababu anajua hatumikii aliyemkwaza. Ukiona mtu anasema mimi wamenikwaza. Sasa wewe unajua unachofanya? Kwa sababu hata huyo aliyekukwaza maskini ya Mungu, kwanza kama angejua amekukwaza, kwa kweli angeomba, maana Biblia inasema makwazo hayana budi kutokea. Lakini naye asababisha afungiwe jiwe atupwe wapi? Bahari ya Hindi. Sasa angejua kwamba yeye amekukwaza atakiwa atupwe bahari ya Hindi, angekukwaza. Sasa kumbe wewe ukimziria au ukianza kumnungunikia, maskini ya Mungu nambebesha mzigo. Mungu atusaidie.
Amen.
Cha muhimu tu ujue kwamba mimi ni nani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kitu nachokifanya kimo ndani. Hilo ni shauri la mtu binafsi, shauri la kwako wewe. Haya, tuna shauri lingine sasa ambalo ni shauri ambalo tunahusishwa, ni shauri la wote. Hebu sema shauri la wote. Hebu sema shauri la wote au kusudi la wote.
Shauri lao. Shauri lao. Kusudi lao.
Kwa mfano leo hapa tuko tunafanya nini hapa leo? Tunafanya nini hapa? Tunafanya nini hapa? Tumekuja ibadani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi ibada ni shauri sio shauri?
Shauri.
Na wauliza, ibada ni shauri sio shauri?
Shauri.
Kwani mpaka anatutoa dhambini anatuleta kwake. Ametuleta kwake tufanye nini? Tumwabudu yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa swala la ibada sio la mtu binafsi. Swala la ibada ni la wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana ukisoma Biblia katika Yohana ile sura ya 4 na mstari wa 24, 23, 24 anasema na Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nao wamwabuduo yeye, sio naye amwabuduo yeye, nao, maanake nao ni wengi.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, ukisoma Waebrania sura ile ya 10, 23, 24 anasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kusanyiko ni shauri au kusudi. Hebu sema kusudi.
Kusudi.
Hebu sema kusudi.
Kusudi.
Kwa unapokaa humwabudu Mungu, unakiuka shauri la Mungu ambalo wewe umeitiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa yeye aliyetuokoa alituokoa. Moja ya kitu anafurahia katika maisha yako wewe na mimi ni kumwabudu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi leo tulivyokuwa tunasifu hapa, tulivyokuwa tunamuinua hapa, tulivyokuwa tunamuomba hapa, yeye anafurahi kwamba wanangu niliowaumba nikawaokoa, tena nikawatumia Mwokozi, na wao wakampokea, wanatambua kwamba mimi ninastahili kuabudiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mbele za Mungu una credit kubwa. Mbele za Mungu wewe ni wa thamani, kwa sababu wakati wenzako wanazurura duniani kwenye mambo mengine, wewe unajua kwamba hii ni saa ya kumwabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni saa ya kwenda kwa Mungu.
Amen.
Inawezekana kuna mwingine hata amekuja naumwa kabisa, aliamka hata kasikia mgongo umekataa. Mwingine aliamka nasikia mguu unauma, lakini akasema kwa sababu nakwenda kumwabudu Mungu, haijalishi nina maumivu, ninakwenda mbele ya Bwana.
Amen.
Wewe umelitumikia shauri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ukiangalia mashauri, shauri la wote haligusi ibada peke yake, linagusa maeneo mengi. Kazi hii tuliyofanya ya ujenzi wa kanisa la Mungu hapa ni kazi iliyohitaji umoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa mahali pa kumtumikia Mungu panatengenezwa, na wanaopatengeneza ni walioitwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatuwezi mtu ambaye hajui faida ya nyumba ya Mungu ndiye aje tujengee nyumba na sisi tupo. Maana tutakuwa hatujitambui. Lakini kama tunajitambua, lazima tukisikia kwamba siku fulani ni saa ya kumfanyia Bwana kazi ya ujenzi, tunaacha mambo yetu, tunakwenda kumjengea Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana yake tunatambua kwamba sisi tumeitwa kwa ajili ya shauri hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tunatoa sadaka. Tunatoa sadaka. Tunatoa sadaka. Sadaka ni shauri la wote. Hakuna mtu ambaye ameagizwa atoe sadaka halafu mtu mwingine afanyeje? Atazame. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoa sadaka ni moja ya kazi au utumishi wa kanisa katika kumtumikia Mungu. Na huu ni utumishi wa wote. Hii ni tofauti na kile cha kwako. Wewe unaweza kuwa umebeba mwito wa uimbaji, mimi nimebeba mwito wa kuhubiri Injili. Wewe unaweza kuwa umebeba labda mwito fulani wa kuwaendea watu fulani, labda waliopotea. Kuna watu wana mwito mpaka wa kwenda hata kuvamia watu wasioingilika. Lakini si kila mtu anaweza kapewa mwito huo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Lakini lile ni kusudi la mtu binafsi, na kile cha mtu binafsi kinakuwamo ndani yake yeye. Lakini kuna yale ambayo sisi wote kama kanisa la Yesu duniani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haijalishi lugha za madhehebu, si kanisa gani. Mungu kwenye jicho lake anapotazama anawaona waliookoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anawaona wanaomwabudu katika roho na kweli. Anawaona watu aliowaita yeye mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Macho ya Mungu hayatazami dini. Macho ya Mungu yanatazama watu wake aliowaita, waliozaliwa, waliooshwa kwa damu ya Yesu Kristo, wakatakaswa, wakatengwa na maovu ya dunia hii, na wanajua sisi ni mali ya Bwana. Sasa hawa wanapomwabudu Mungu anatukuzwa. Tulikuwa na utumishi wa sifa muda uliopita. Sote tunamsifu Mungu. Hakuna mtu mmoja ambaye ameagizwa amsifu Mungu peke yake. Biblia inasema kila mwenye pumzi na afanyeje? Haya, wangapi hawana pumzi leo?
Amsifu Bwana.
Asiye na pumzi saizi yuko anapelekwa kuhifadhiwa mahali. Lakini wewe na mimi tulio na pumzi, ndio maana tunamsifu nani? Tunamsifu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa tulikuwa tunalitumikia shauri, na mimi niwapongeze kwa sababu sasa mnajielewa. Hata kama joto lipo, ni aheri msifu Mungu, nguo yako ilowe, halafu uende ufue.
Yeah. Amen.
Jasho la kumtumikia Bwana, jasho la kumuinua Yesu.
Amen. Amen.
Mbona kuna watu wako wanafua nguo walizotapikia matapishi ya ulevi? Si wapo?
Yeah.
Sasa wewe ukiloa kwa ajili ya Bwana kuna shida gani?
Hamna.
Hamna shida Bwana.
Yeah.
Sasa haya ndio maisha yenyewe. Kwa sababu sikiliza nikwambie, kwenye hii dunia kila mtu ana kitu kinacholeta raha kwenye moyo.
Amen.
Kipi kinakupa raha? Mimi kinachonipa raha ni Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe nini kinakupa raha?
Amen.
Kama na wewe kinachokupa raha ni Yesu, muinue. Biblia inasema Daudi alimuinua Bwana mpaka nguo zikasambaa. Jamaa hana habari. Kwa nini? Ni kitu kiko kwenye moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa swala la kumtolea Mungu ni kusudi. Unapotoa zaka unatumikia kusudi. Unapotoa sadaka zile za ibada unatumikia kusudi.
Amen.
Unapotoa sasa lazima ufanye kwa ufahamu. Maana kila sadaka ina maelekezo ya neno la Mungu. Yafuate maelekezo ya neno la Mungu. Kama ni kutoa zaka kwa uaminifu, toa kwa uaminifu. Kwa nini? Kwa sababu unatembea kwenye kusudi. Kama ni kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa aliyokutendea, mshukuru Mungu kwa sababu uko kwenye kusudi. Kama ni kutoa sadaka ya changizo au ya injili au ya kazi yoyote ya Mungu, wewe unatembea kwenye njia ya Mungu. Haya, utumishi mwingine ni wa injili. Hebu sema injili.
Injili ambayo sasa tumetangaziwa hapa kwamba wiki hii tunakwenda kwenye injili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haya, mpigie Yesu makofi mnaokwenda kwenye injili ya Kristo Yesu.
Amen.
Sasa utumishi wa injili sio utumishi wa mtu mmoja. Utumishi wa injili ni utumishi wa kundi zima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana kanisa lote la Yesu limeagizwa, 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 limeagizwa.
Amen. Amen. Amen.
Enendeni ulimwenguni mote muihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atafanyaje?
Atahukumiwa.
Atahukumiwa.
Amen.
Enendeni ulimwenguni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Amen.
Anayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Lakini anayeenda kuhubiri sio Yesu, anayeenda kuhubiri ni wewe.
Amen.
Na Yesu anakwenda pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe ndio unayeenda kusema. Sasa huu utumishi wa injili ni utumishi wetu sote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mimi ninawapenda kwa sababu sasa mnaliishi hili jambo. Siku hizi hahitaji tena mtu kupigiwa ngoma.
Yeah.
Akisikia tu kwamba ule wimbo wetu ni wimbo gani ule, ukishalia tu unaanza kuona watu waliko wanacheza, wanajua hii ni saa ya injili. Hebu sema injili. Hebu sema injili. Mungu awabariki sana, jipigieni makofi mazuri.
Amen.
Kwa sababu sasa munaelewa kwamba tuna wajibu wa kuhubiri injili. Sikilizeni wapendwa, maisha ni muda. Dunia inakimbia haraka mno. Sasa tutamwambia nini Mungu kwenye hii dunia? Hatutamwambia tulikuwa na magari, tulikuwa na majumba, tulikuwa na vyeo duniani. Tutaripotisha kazi tuliyofanya chini ya jua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa unaposikia tangazo la injili limetolewa, funga kazi.
Amen.
Mguu sawa.
Amen.
Wakisema short clear, tembea, nenda kwenye injili.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tunapoisema injili, yeye aliyetuagiza anafurahi.
Amen.
Na moyo wa Mungu kifurahi ni baraka kwetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani moyo wa Mungu kifurahia unachofanya, maana yake wewe uhalali wa kuwepo kwenye hii dunia unauelewa.
Amen.
Tusipoyafanya yale tunayotakiwa kufanya, maana yake hata uhalali wetu wa kuishi kwenye hii dunia unaondolewa. Maana yake tunaishi tu kama tunazurura zurura, na Mungu anataka tukae tukijua nini tunachokifanya. Mungu akubariki kwa neno hilo. Amina. Naomba usimame.